Anadhani amezungumza tu kama kawaida, lakini kimempa Mungu utukufu, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tulikuwa tunatofautiana sana na kuna vitu mpaka dakika hii bado vingine bado hajanielewa. Mimi huwa nanyoka neno la Mungu, huwa silipindishi. Lakini pia niwaambie nina vita kubwa. Sasa hivi vita ikipona huku kanisani inahamia kwenye familia, ikitoka kwenye familia inaenda si wapi, yani majirani. Kwa hiyo nina nayo hiyo, lakini kama iwapo umeitwa kweli na Kristo, changamoto ni lazima, vita lazima, yani vita ni lazima. Ukiona wewe umeitwa na Kristo alafu una changamoto, ujue kuna vitu hujakaa sawa. Lakini vita ni lazima. Ila si hatupigani kimwili, tunapigana katika kiroho kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapigana kiroho. Mimi nimefika mahali mpaka hata ule ulimwengu wa kiroho kuna mahali wameshindwa kunielewa. Sikatai wameshindwa kuelewa, lakini ninauliza, je, niko nje ya andiko? Wananiambia uko sawa andiko. Lakini hii hapa walizungumza kwa ajili ya Waefeso, wa Korintho, nikamwambia hiyo sikubaliani nayo. Kama unaniambia kwa ajili ya Waefeso na Wakorintho, mimi nakataa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na Yesu kila kitu kinabadilika. Hauwezi kuwa yule yule tena. Unakuwa kiumbe kingine kipya kabisa. Kwa hiyo omba sana kukutana na Bwana Yesu Kristo. Nitazipitia hizo sura kwa ufupi tu, alafu tutakwenda kutafakari kwa kina kwa msaada wa Roho Mtakatifu, lakini naamini Roho Mtakatifu atakusaidia zaidi. Sura ile ya 5 Mathayo utaona pale yote, lakini mimi nasema tu heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Alafu heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanena kila neno baya kwa uongo kwa ajili ya jina langu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Lakini kwa sehemu nyingine anaeleza kama sisi ni chumvi. Chumvi ikiharibika unafanya nini? Na kutupwa. Wewe ni chumvi. Mwanadamu ni chumvi. Kwa maana wale ambao waliokoka na kumpata Yesu Kristo wanafanyika kuwa chumvi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama niangalizia hapa. Kama sisikii vizuri, kuna kama ni kawaida au mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ongeza kidogo sauti kama inawezekana. Atuhubiria hawa wako ndani, kuna watu wako nje wanasema tunawasikiliza ikiwezekana. Haleluya. Asante. Anasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itafanywa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Alafu mstari ambao nitaibebea sana ni huu hapa, 17 mpaka 20. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la, sikuja kuitangua bali kuitimiliza. Kwa maana naambia, kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Alafu kuna hii sura ya 6. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Naona hiyo? Msifanye mema kwa muonekano wa watu kama mnafanya mema. Hiyo nachukua kipengele hicho, utaendelea kwa wakati wako mengineyo. Lakini sura ya 7, msihukumu msije mkahukumiwa, kwa kuwa hukumu ile mhukumiwe ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mkipimacho ndicho mtakachopimiwa. Tunaona hicho kipengele cha hapo, lakini siendelee sana, alafu utaona maandiko mengine yanaelezea katika hizo sura ya 7 na sura hiyo ya 5, ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna uozo ama kuna uovu unaendelea katika dunia, atakayehukumiwa wa kwanza ni taasisi inayojulikana kama kanisa au wachungaji na watu wanaokaa ndani ya nyuma ya kanisa. Kwa hiyo kiongozi wa kanisa yeyote kwa jina lolote analolijua, kile anachokitoa katika madhabahu, kama akiishi na watu walioko nyuma yake hawaishi, yeye ndiye atakayeshtakiwa. Ndio maana tumesikia hapa anasema, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Petro alitamkwa pale kama ndio pale alikuwa anapata nafasi baada ya Yesu kuondoka kwamba alikuwa anatakiwa achunge lile kundi la wenzake. Kwa hiyo kosa atakalolifanya leo mchungaji au kiongozi yote wa kanisa ndio linalogharimu dunia inaonekana leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki zangu wako nje na jamaa zangu huko nje ya nchi hii wanasema, Alista, hatuna mahali pa kwenda kuabudu wala kusali huko nje. Kawaambia kwa nini? Askofu na mitume na manabii tena ambao tunaheshimu wanaishi nje ya kile ambacho wanakihubiri. Nikauliza ni nini? Mmoja wapo akasema wanakubaliana na ushoga, wanakubaliana na usagaji, na wengine ni maaskofu mashoga na ni wasagaji pia. Kwa hiyo hiyo imewafanya pia washindwe kwenda kanisani, wamekaa. Lakini pia wakati tunafanya vipindi kupitia hiki chombo chetu cha habari ambacho kinaonekana ulimwengu mzima kwa neema ya Mungu, wanasema wengine wanapiga simu na kutuma salamu kusema tulidhani kwamba na Afrika imekuwa hivyo pia. Kumbe kuna baadhi ya watumishi bado wanasimama katika kweli, na hata kama mko wachache kwenye hizo nyumba zenu za ibada tunawaona, lakini mmesimamia kweli, wanabarikiwa na kile ambacho kinatoka katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini si tu kwa Gombo Maranatha, bali hata kwa makanisa mengine ambayo yapo kwa uchache wake, wanasimama katika mafundisho ya kweli, wanafundisha ile kweli isiyoghoshiwa, na mara nyingi unakuta wafuasi wanaokuja nyuma yake ni wachache. Nami nimesema katika maisha yangu, kwa sababu nimeitwa na Kristo, simtumikie Yesu kwa kutafuta mkate wa siku au kutafuta chochote ambacho watu wengine wanakitafuta kwenye hii dunia. Mimi nimeitwa kumtumikia na nitamtumikia yeye katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyozungumza msaidizi wangu wa karibu ambaye ni mke wangu, kwa sehemu moja amekuwa mkono wa shirika kwangu, lakini kwa nafasi nyingine pia kuna mahali ilifika namwambia rudi nyuma shetani. Kuna vitu alikuwa anafanya, kuna sadaka alizokuwa analeta nilikuwa nazikataa. Unaniona hapa mimi nimeshawahi kuchoma kitabu cha Mungu, Biblia, nimeshachoma. Ninaambiwa hii sio. Sasa sijui kama unaweza kupata ujasiri huo. Nimewahi kuchoma pia madhabahu nini naita hii? Mnaita nini? Hii. Mimbari nimeshachoma moto. Tena alikuwa ameitengeneza kwa gharama kubwa. Yesu aliniambia choma, sio ya kwangu. Lakini pia nimewahi kuchoma nguo tulizopewa zawadi kama familia na wanafamilia, nikaambiwa choma, hakuna nguo hapa iliyo salama kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimewahi kukataa magari, nimewahi kukataa fedha. Mimi hapa naongea. Na wakati huo mfukoni na shilingi 2000 unakataa milioni 40. Bwana Yesu asifiwe. Na mfukoni na shilingi 2000. Sasa kuna mwingine anasema utakuwa bwege, fala. Kuna mtumishi mmoja nilikuwa naye karibu akaniacha, akasema upumbavu mchungaji Alista, unakataa mahela alafu sisi tunarudi na huku tuko mbali na hela tunapewa. Nikamwambia wewe hii Yesu hajaniambia nichukue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na aliniacha kweli. Akaachana na maisha ya wokovu, akaendelea na dunia yake, na akapangua, akavunja kanisa likagawanyika, akaenda na watu wake aliokuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado nipo. Nitahubiri injili kwa kila kiumbe, kwa sababu sio mimi ninayeleta mabadiliko ya kiroho, ila ni Kristo. Haleluya. Maandiko yananiambia katika neno zuri ambalo tumesoma katika kitabu cha Warumi, naomba niligusie pia neno zuri sana. Warumi sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 15 na 16. Kwa maana kwa upande wangu mimi Alista ni tayari kuhubiri injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi, kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo ninapohubiri injili sitaionea haya injili, sababu si mimi naleta mabadiliko watu waokoke, ila lile neno la Kristo linapofika kwenye nafsi na roho na mwili wa mwanadamu yote linaleta ukombozi na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anayelisikia na kulifanyia kazi ana heri mtu huyo. Na nazungumza hivyo, anayelisikia na kulifanyia kazi ana heri. Lakini unaweza kuwa unalisikia alafu ulifanyie kazi, hiyo ni hasara kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ningeweza kuambia watu wa zama hizi kwamba tunaishi katika zama hatari kuliko zama zingine zozote. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mkulima, unapokuwa shambani, shuhudia habari za Kristo hata wakati unafanya kazi zako za kilimo. Kama wewe ni mfanya biashara, shuhudia habari za Yesu kwenye hizo biashara zako. Kama wewe ni daktari, shuhudia habari za Yesu Kristo kwa wale unaowahudumia na madaktari wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mama ntilia au baba ntilia au baba lishe, shuhudia habari za Yesu Kristo kwa wale watu unaokuwa nao wanaokuja kula pale chakula. Kama wewe ni dereva wa bodaboda au bajaji au magari mengine au nahodha kwenye vyombo vya kwenye maji au ni rubani, shuhudia habari za Yesu Kristo.
Na Yesu akukute ukishuhudia. Kama wewe ni mwanahabari, shuhudia habari njema za Yesu Kristo. Kama wewe una bando la kwenye simu yako, tumia hilo bando kutuma habari za wokovu na za uponyaji, sio kufarakanisha watu, sio kuharibu watu, sio kufitinisha watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kwa vijana kukesha usiku kucha kuangalia kombe la dunia, World Cup, na kufahamu hayo, lakini hawana muda wa kufuata habari za Yesu Kristo. Ni rahisi kwa kina mama kukaa kulipia vingamuzi ili waangalie tamthilia za Kituruki au za Kichina au za Kiarabu na kufuatilia mambo yale au za Kichina. Maisha yao yako pale na wanavyoviangalia ndivyo vinavyoingia kwenye akili na mioyo yao. Ni rahisi kuwawekea watoto waangalie cartoon ambazo hawajui kilichoko kule ndani, na baadaye wanamezwa na tabia zilizomo kwenye zile cartoon na yale mapicha wanaoangalia. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru kitu kimoja Yesu katika maisha yangu, hata kama itakukera mara ngapi nimeongea, mimi ninachokizungumza nimewahi kukiishi, nimekutana navyo. Sawa, mimi nilikuwa mwanamuziki, mimi nilikuwa kiongozi wa wanamuziki, mimi nilikuwa kiongozi wa sanaa aina mbalimbali nimefanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa pia mtu wa magari, nimekaa garage, najua kila lugha ya kwenye gereji, kuna matusi ya ajabu huko. Nimekaa bandarini, nafahamu mambo haya. Nimekaa kwenye bahari, maji, nimechimba madini, najua lugha za kwenye madini. Yesu alinipitisha kule, ningefukiwa kule, ningefia huko, lakini nimechimba madini, najua kwenye madini kuna nini, najua kuna watu wanaamini Mungu, kuna watu wanaamini shetani, najua siri za huko kuliko maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimepita pia kwenye sehemu ya baadhi ya vyombo vya dola, nafahamu vilivyomo huko ndani, usitake kujua ni wapi, lakini nimepita, nafahamu vitu vilivyo huko vingi. Ningetaka kubaki huko, ningekuwa mtu mkubwa mmoja katika watu wakubwa duniani, isingenisaidia kitu, nikakosa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimepita kuhusiana na mitindo ya mavazi, mitindo ya maisha, nafahamu, sibahatishi, nafahamu kila aina ya vazi na mahali pake pa kuvaa, kila aina ya pambo na maana yake. Watu wengine wanavaa tu hawajui, lakini nafahamu hivi vyote kitaifa, kimataifa na kuzimu. Yesu amenitoa huko, nafahamu ninachozungumza. Nimepita kwa waganga wa kienyeji, nimepitishwa huko, nimepitishwa kwenye moto bila nguo, nimetoka huko salama, ni Mungu. Yesu Kristo atukuzwe. Sitaki kurudi wala sitaki watoto wangu wapite huko. Bwana Yesu asifiwe. Nimechanjwa chale, nimechanjwa chale za aina mbalimbali. Namshukuru Mungu nimetoka huko. Yesu ameniponya. Nimekunywa na kula visivyofaa. Nimeona vitu vya ajabu huko duniani. Nimepita makaburini, nimeona vitu vigumu. Yesu ameniokoa, nimetoka huko. Leo unaposimama kuhubiri Injili, sihubiri kutafuta umashuhuri. Hakuna atakayekuwa mashuhuri kuliko Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sihubiri kutafuta fedha au dhahabu. Muulize Suleiman kilimpeleka wapi? Baada ya kupata vyote vile akamkwa Mungu na ufalme wa Mungu akaukosa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisemi kuwa tajiri ni kukosa ufalme mbinguni. Tunaweza kuwa matajiri na tukaenda mbinguni. Wako akina Ibrahim, wako akina Yesu, wako akina Yakobo. Bwana Yesu asifiwe, na wengine wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuvuka katika maisha haya tukimtanguliza Yesu Kristo. Biblia inaniambia yatafuteni, yani kwanza utafuteni ufalme wa Mungu na haya mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwa hiyo katika mafanikio yote, iwe ni kielimu, iwe ni kiuchumi, iwe ni katika nguvu, pasipo Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu ni kufukuza upepo, ni kujiumiza, ni kujitesa, na mwisho wa siku unakuta unakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomwambia kijana acha kuvaa kata K, ninajua what the meaning of kata K. Mwambie hii achana nayo, bado hajaweza kuacha. Ni roho kabisa ya ushoga. Ni roho kabisa ya ushoga. Baada ya muda watakudandia wanaume wenzako na utaona kawaida. Ukikataa watakuwekea dawa, watakufanya kwa nguvu. Ndio inavyokuwa. Wakijua wewe hunywi pombe watakuwekea kwenye maji, wakijua wewe upende watakuwekea hata bastola shingoni wakufanya. Ninazungumza hivi, kuna watu wameshanifuata wakiniambia sisi tulikuwa tupende haya matendo, lakini tumekuja kufanyishwa kwa nguvu na hawawezi kuacha tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Nazungumza kitu ambacho pengine watu wanaona kama nazungumza kitu hakiwezekani. Lakini leo kuna watu wamefanywa matendo hayo, wanaume ni watu wana familia zao. Mimi nafahamu kuna mwingine namfahamu, sasa kumsema ni mchungaji. Nimewahi kufanya naye kazi. Watu wanamlawiti tu. Mwanamke na mtoto. Alianzaje? Ni hiyo tamaa. Alikuwa anataka vitu vingi vya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake, watu wakamuinamisha, wakamharibu. Mfika mahali akikosa anachukua hata chupa anaingiza kwenye sehemu zake za haja kubwa ili kujistarehesha. Bila hivyo hawezi kukaa, hawezi kulala. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wametoka mbali wanachukua mbwa, ana mbwa dume naye amemfundisha kufanya hicho kitu. Mwanaume anaingiwa na mbwa dume, mwanamke anaingiwa na mbwa dume. Alafu unaanza kujikuna sehemu zako za siri. Ukikosa unatafuta kitu chochote kuingiza hata kijiti.
Sizungumzi kwa bahati mbaya. Makanisa leo hayataki kusema hivyo, naona kwamba unatukana Alisa. Situkani. This is the time to tell the people the truth. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Watu tumefika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya na wanyama. Wanafanya na matoi. Wananunua yako matoi yanauza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kijana. Achana kuiga mambo ambayo hayana mpango. Kila ambacho unakiangalia kukisikia mara kwa mara, mwisho unaingia huko. Kijana alileta hapa saizi nimemkuta ni mdogo tu. Nimewakuta wanavuta bangi. Asubuhi hawana chochote. Hawana chakula, wanavuta bangi. Na mwangalia naambia kwa nini unavuta? Wanaiga tu. Wanaiga tu. Wanakwenda na wakati. Wakati upi? Nimekaa ghetto mimi zaidi ya miaka 25. Unione hapa. Najua sijawahi kulivuta bangi. Nimewahi kuwapusha na wauzia wengine, mimi sivuti. Na wapa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tu. Kwa hiyo usinione hapa mchungaji mzee na ndevu zangu hizi nyeupe, unafikiri nimepaka dawa, ni hivyo, nimevuka. Sifurahii kuona mtoto wangu wa kuzaa au wabaki akiingia kwenye matendo hayo mabaya. Na mara nyingi anaanza taratibu. Wengine wanajifunzia shuleni, kwenye mabweni huko, madarasani. Unajifunza kama hivi, unakuta kijiweni mtoto kama kakataa form, kaishia form 4, hajamaliza hata form 4 kakataa, amekaa kijiweni anavuta bangi. Nimemkuta hapa kijana jirani, namwangalia anavuta bangi. Baba yake hana mbele hana nyuma. Saa yote atakufa, tutamzika naye anakufa kwa gongo na mapombe ya kiajabu na masigara. Mtoto anavuta bangi mbele ya nyumba ya baba yake. Asubuhi unaamka na bangi. Unaijua lakini unajua athari yake. Mimi najua. Mimi najua drugs, najua medical, najua madawa ya kulevya karibu yote. Nimepita huko nikafutana nayo, ila sikugusa wala kuyaonja. Kwa sababu ukianza utoki, ni neema tu. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye taasisi moja inayoshughulika na masuala kuhusu dawa za kulevya duniani, inaitwa TIOG, Tanzania TIOGT. Haipo sasa hivi, ilishafutika. Tulijifunza kuhusu nini maana ya hizi cocaine, heroin nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia rafiki zangu wengine wapumbavu walikuwa wanabeba, wanatengeneza kama peremende ile ya nini, pipi ya kifua, wana roll, wanaisokota, alafu wanajiingiza kwenye sehemu zao za haja ya nyuma mwili, wanaenda kuuza Ulaya na Marekani. Wakienda trip mbili ya tatu ya nne, wakirudi wamekuwa mashoga, maisha. Sababu ile njia haijawekwa kukuingiza, imewekwa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wapasikia wanakufa huko. Bwana Yesu asifiwe. Na wafahamu dealers, wauzaji wa dawa za kulevya, lakini huwezi kuwabadilisha, ndio biashara yenye fedha sana, na ambayo bahati mbaya au nzuri imeshika na wakuu wote wa dunia, wakiwemo hata wachungaji wako, mitume, maaskofu wako humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini usijaribu kuingia huko. Ukiingia hakuna kutoka, ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapohubiri na kuambia watu msiige vitu ambavyo havifai, mnaingia kwa makosa, alafu ukiingia huwezi kutoka. Usifurahie kuona mtu anatembea na gari la kifahari, hujui alitoa wapi. Kuna wengine wanajuta.
Amen.
Wanajuta. Wanasema ningejua nisingeingia huku. Usifurahie tuone na nyumba za kifahari. Kuna wengine ni nyumba tu zimekaa kama makaburi, hawafurahii chochote kwenye zile nyumba. Usifurahie kiongozi, mtu anakuwa kiongozi mashuhuri, kijana mdogo tu, lakini ulizo unakuta wanampakata wenzake. Anaona kawaida tu. Anajuta, anasema usije huko Alista. Ambao utanifundisha nini wakati mimi najua? Jifunze kutosheka. Jifunze kumruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Kanisa la leo limepotea, limepoteza mwelekeo. Watu wanaingia kanisani wakiwa katika mitindo ya dunia, wanavaa kama dunia, wanakula kama dunia, wana behave kila kitu cha dunia, muziki wa dunia. Sisi hapa kuna vyombo tumeviondoa vyote kwa sababu havina maana. Vyombo vya muziki, magitaa, vinanda tunatoa kwa sababu unakuta watu wanatuletea yale yale ya duniani. Ni fuatu tuimbe tenzi rohoni ishe, tuende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapoongea kuhusiana na dhambi na uovu na unajisi ni kitu ambacho nakifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nakifahamu. Na sitaacha kusema kwamba hii ni mbaya, hii ni nzuri. Mtumishi Alista anahubiri vitu vikali vigumu sana, ndio maana watu waje kanisani kwake. Ili sio kanisa langu, ni kanisa la Kristo. Ndio maana namwambia Petro, chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Nitaulizwa nisiposema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakemea kuanzia chumbani kwa mke wangu, nakemea kwa watoto wangu vitu ambavyo sivitaki. Wakirudi shule nawaambia mmerudi na vitu ambavyo tofauti, hivi sivitaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naombea, nawaonya, nawafundisha. Na namshukuru Mungu, shule zote ambazo watoto wangu wanasoma, wakuu wa shule zile na wamiliki wa shule wananialika mimi au mke wangu tunaenda. Kwa hiyo tunakwenda hata nje, hata muda wakati ambao tunatakiwa kwenda kuwaona wazazi, watoto, tunaenda kwa sababu wameamini kwamba tuna kitu tofauti cha kipekee.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe ambaye umesali leo, hata ikiwa ni kwa mara ya kwanza unasikia hii, ni injili ya kweli ya Yesu Kristo isiyogoshiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuambia usivae kama hivi, tuna maana yake. Tunapokuambia usikate nywele kwa mtindo huu, tuna maana yake. Usisuke nywele, Mungu amekataza kusuka nywele. Sizungumzii tu Tanzania, mpaka huko Marekani, wote ambao unasikia wanavuma ni kashfa za ngono zimewabeba na dawa za kulevya. Wanakuja dawa za kulevya kwa nini? Wanapoona wanaofanywa, wakikumbuka ukatili waliofanywa na kuaibishwa, kudhalilishwa, wanaamua kujifariji kwa dawa za kulevya. Sikuna kina P Diddy mnawafahamu, wamewafanya watu wangapi vitu vibaya? Kina Timbaland wamewafanya watu wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanamuziki ambao mnawafahamu, lakini pia wana michezo karibu wote wanaovuma, wote ambao wanaita superstar, celebrated people, watu ambao unaona ni maarufu duniani, wote karibu wao tuseme 99 kama sio 100, wote walikwisha haribiwa. Usione tu mtu anavuma pale. Juzi hapa nilikuwa naongea kwenye miaka sijui 30 ya Bongo Flava, Dudu Baya au Mamba, wakajiona kwamba anatukana. Sio anatukana, alichozungumza ni halisi, ila yeye akikufunika na mtu mmoja akamwita wewe ni mwinjilisti. Haleluya. Nakaa tu, mtumishi, twende na wakati. Wakati upi? Wakati upi? Hivi unajua katika mavazi ambayo mnavaa yana nguvu ya kukushawishi kumwacha Mungu? Hivi hamjui? Mimi najua, nimetoka huko naelewa. Yaani aina ya mavazi unayovaa yanasababisha kukuua kiroho taratibu. Nikipata nafasi nitafundisha semina moja kwa moja kuelezea ni vazi hili, ni vazi hili, ni vazi hili. Yanaua kiroho chako taratibu. Yako ya wanaume, yapo ya wanawake. Ipo mitindo ambayo wanawake wanatengeneza nywele zao, iko mitindo ambayo wanaume wanatengeneza nywele zao, inaua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ngoja tuombe siku fulani kama mambo ataweza, aidha tuwe na projector ama tuwe na projector inaweza kutusaidia, ambayo unaweza kutumia hata hapa na laptop au na simu tu, tunaweza tukaweka picha afu nikakuonesha watu ambao tayari walishaharibiwa na wako, na ndio unawapenda kuangalia na kuwafuata. Wako leo, wako kwenye midhani ya mpira wa miguu, wako kwenye mieleka, wako kwenye mimi yote mimi nimecheza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilitoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Nilifanya haya mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Wako huko wameharibiwa. Wako ambao ni waigizaji filamu ambao wameshaharibiwa. Wako ambao wako kwenye nafasi fulani ambazo unaziona za na wafanyabiashara wakubwa na wanavuma, lakini wamekwisha haribika. Wake kwa waume, shetani amewaharibu. Na kwa taarifa yako, wakifa kifo cha ambacho Mungu ameruhusu, hakuna hata mmoja anaenda mbinguni. Kama hawatatubu na kutengeneza na kuacha, hawataingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiongeze wala kupunguza kile ambacho Mungu amekupa. Ngoja. Umeona hichi kitabu cha Warumi sura hii ya kwanza, anaposema mstari wa 20, kwa ajili hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu anayehimidiwa milele. Huyu anayetajwa hapa kiumbe is a Satan, ni shetani, ni shetani, ni shetani kabisa. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili. Mmoja, wanawake wanaoitiwa wanaingiliwa kinyume na maumbile, naona fresh tu, lakini wamevuka mbali zaidi hapo. Mwanamke mmoja anaingiliwa na wanaume zaidi ya watano kila sehemu ambapo kuna uwazi wa mwili wake. Nazungumza ikuchukie shauri yako. Lakini kuna wanawake pia wanaingilia wanaume kwa matoi na wanakuja kanisani wanasali. Unaenda mbingu ya nani? Wanaingiliwa na mbwa na wanakuja kanisani, kisa wanapata hela nyingi na wanatoa sadaka kubwa kanisani. Unaenda mbingu ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama useme amina. Wako wanaingiliwa na punda, ngamia, yaani kila kinyama ambacho kinaweza kufanya mapenzi watu wanafanya. Siku moja kuna rais mmoja wa hapa Afrika, sikumbuki jina lake vizuri, na hata hivyo nikikumbuka sitaki kumsema, sio vizuri kwa heshima yake. Asema, binadamu wamefika mbali sana. Nini tena? Sema wanafanya mapenzi mpaka na kuku. Bwana Yesu asifiwe. Na kuku. Unatafuta nini huko? Lakini wako wanafanya mapenzi na nyoka. Wanafanya matoi. Ni makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna zawadi zinaletwa leo na watu kutoka nje. Anakupa dawa ya meno, anakupa perfume, anakupa na nguo. Kama unapenda timu fulani ya mpira anakupa, unapewa. Ukivaa na ile dawa ya meno ukitumia na ile perfume ukitumia, unaanza kusikia unatekenywa huku sehemu za siri. Unaanza kutafuta mtu akukune, ndio basi tena maisha.
Inja wale unatujambia jambia kila saa hapa miushuzi. Huwezi kukaa vizuri. Ameharibiwa. Kama Mungu alichoma Sodoma na Gomora, kwa nini leo aiache? Unajua tsunami ilitokea kwa nini? Ni hiyo. Washenzi wakapeleka kule Umasaini, wakajaribu kupandikiza hii kitu, wakaambiwa yule alipeleka alipomaliza kutafsiri Kimasai kwa Kiingereza, wakamtizama Wamasai. Yule mzungu alipoondoka tu kwenye ile eneo la Umasaini, walihamisha msitu, wakaweka pale chini, wakamlaza pale chini morani. Wazee walitembeza bakora mpaka walipoona miti imeisha. Usituletee upumbavu. Unafundisha ushoga kwa ajili ya nini? Lakini sikilizeni wazazi ambao mna watoto wenu wadogo leo. Acheni kulaza watoto na watu mchanganyiko kwenye chumba chenu. Unaelewa? Kwa makini, baba mdogo, si mjomba, si shangazi, acheni. Mimi kwangu nimeshapiga marufuku. Kija baba mdogo ambia, hey, kule watoto wangu wafanye nilale nao huko kwangu wote. Siamini hata baba mdogo wala baba mkubwa. Siamini hata shangazi wala mjomba wala mama. Siamini. Unajua nasema kwa sababu gani? Nione hapa ninapozungumza. Mimi nilipita kwenye hizo taasisi za haki za binadamu tukiwa tunasuluhisha masuala, tukiyasikia mengine yanaumiza kichwa kabisa. Mjomba anamuingilia mtoto wa dada yake, naona kawaida. Lakini pia dada aliyezoea kusagwa huko anakuja kumsaga binti yako huko ndani. Siku utashangaa mtoto wako wa kike anavaa kiumeume au anakuwa wa kike anakuwa tofauti na vile, ni kwa sababu alishaanzishwa mapema huko ndani. Huko ndani ya vyumba vyenu kumeficha siri sana. Hata wafanyakazi wa ndani usijiaminishe. Wafanyakazi wa ndani wameharibu watoto wa kiume wengi tu. Hivyo unajua hiyo? Hamjui, mmekaa tu, naleta tu katoka, au katoka huko kijijini hana shida. Akijisikia hamu anapeleka wapi ile nguvu yake? Na wakati mwingine sasa hivi unaziona kwenye internet, unaziona kwenye simu, unaona kwenye TV, mapicha mabaya. Na baada ya kuona unafanyaje? Utakamata kuku, utakamata mbuzi. Ni roho chafu kabisa. Chafu kabisa.
Amen.
Shetani ameweka hiyo. Mimi siamini. Mimi sikuwahi kufanyiwa, lakini zama zetu zilikuwa kidogo ziko salama, lakini sio zama zenu nyinyi. Hizi sasa ni hatari kabisa, wenda wazimu kabisa. Mtoto akirudi shule mwambie dada, mama, mtoto wako kaa naye msikilize.
Amen.
Anasemaje huko shule kuna nini? Ukisikia mtoto wako anasema nihamishe shule, muhamishe haraka. Umeelewa? Au wa kiume wa kike ujue kuna shida huko. Ila mtafute kama anaweza kufunguka atakwambia kinachomfanya amhamishe kule shule. Sio kwamba aelewe masomo darasani, kuna mtu anamzonga kule. Akienda chuoni anamfuata. Nimeshakutana na watu kama hao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Dada, mchukue mtoto.
Mama Viki huyo.
Dada, mchukue mtoto.
Mama Viki huyo.
Dada, mchukue mtoto.
Msikilize mtoto Viki anataka kuambia nini huko shuleni anakutana na nini? Na baba Viki, msikilize mtoto anataka kusema nini? Pengine kuna watu washaanza kufanya mazoezi huko. Watoto wenyewe mnafikiri ni watoto, hata wachekechea wengine wamepasuka vichwa, havifai. Mimi nimekuta siku moja katoto kadogo kamempakata mwenzie, nikakuta kumbe nini? Mwenzake kumbe anamuingiza mwenzie sehemu za siri. Watoto hao mnaona miaka miwili mitatu, jidanganyeni tu. Kwa hiyo fanye mtoto wako kuwa rafiki, msikilize, alafu ndio kama kuna kitu kibaya muonye. Mimi nafungukaga, mke wangu ni mngoni, wanaogopa kuzungumza. Mimi kwetu Wachaga, mimi sijui, mimi Mchaga, sijui, mimi sio Mchaga. Kwa mimi nimekombolewa na Yesu Kristo, kwa naambia njoo aitani. Kabla hawajaenda shule nilikuwa naambia hii sehemu yako ya siri kazi yake ni hii na hii ni hii. Wewe wa kike ya kwako ni hii, kazi yake ni hii na hii. Wewe umewahi kuambia watoto wako? Joseph, unanisikia? Ushawahi kuambia? Mimi nawaambia. Usipowaambia watamwambia kinyume. Si ndio Dori? Bwana Yesu asifiwe. Msiangalie huko nje, naongea na nyinyi mpone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna ujando na nyago siku hizi, ni hii. Si ndio Precious? Unafikiri kwa nini Mungu anachelewa kukupa mtoto? Labda hamjatulia kuwalea watoto wenu vizuri. Wakati mwingine Mungu anasubiri, akiona umeshaweza kumlea mtoto anakupa mtoto. Jose anacheka tu. Sio unacheka. Afadhali ucheke lakini upone. Ukipata mtu anayemwambia ukweli ni salama. Si ndio? So mimi nitakuja nitadaiwa kesho. Si ndio Mwalimu Moses wakati unataka kutuombea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima watu waambiwe ukweli. Dunia imeshakuwa sio. Tulipokuwa na wenzangu wakati tunaimba muziki, nakumbuka wimbo mmoja aliimba dunia tambara bovu, kilichezali na kupasukia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tambara bovu. Na nimesema kanisa lazima lisimame kuzuia milango ya nini? Ya kuzimu. Isilishinde. Fikiria kama wanaume wote wanakuwa mashoga, hakuna watoto watakaozaliwa tena, si ndio? Sababu wanaume ndio wanazalisha. Hivi unajua mwanamke abebe mimba bila mwanaume? Na mwenye mbegu ya mimi nimesema nitarudia mpaka dunia inaisha. Ukiona kwenye ndoa yako hakuna mtoto, shida yuko kwa mwanaume, sio mwanamke. Hiyo hivyo hivyo hivyo. Shida yuko kwa mwanaume.
Mwenye mbegu ya kuzalisha ni mwanamume. Na ndio Biblia inasema Ibrahim akamzaa Isaka. Haiandikwi Sara akamzaa Isaka. Iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu ambavyo tunapaswa tubadilike. Tuna vitu ambavyo tunapaswa tutembee katika roho na kweli katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Vitu vya mwilini tuviangalie, lakini katika ulimwengu wa roho tuvishinde. Ukiona unapigwa kwenye mwili, maana yake kwenye roho ulishachelewa. Ndio maana nasihi sana, ombeni sana bila kukoma. Someni neno la Mungu kwa bidii bila kulighoshi, ruhusu Roho Mtakatifu, tafuta mate wako wa pili ambaye mnaweza kusoma neno la Mungu na kulijadili. Leo hii tunaweza tukafanya Biblia, tukasoma Biblia kupitia kwenye mitandao ya simu, kama unapata washirika waaminifu wako, watu wengine waaminifu wanaozungumza neno la Mungu kama tunavyozungumza hapa, wanaweza kukufundisha. Kuna mijadala hot ya kiroho, jifunze. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kila kitu tu unakaa tu unafanya kuletewa. Maana kuna watu wengine wameokoka wakajifungia chumbani wakafanya kwamba wako salama. Na Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanahabari. Kwa hiyo mimi napata information kila leo. Simu yangu ukikuta naangalia kile kitu ambacho Mungu ananiambia niangalie, au nasikiliza kile ambacho Mungu ananiambia nisikilize, ili kesho sio kahubiri kitu ambacho hapa kilishapitwa na wakati hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Unazungumza hicho, wenzako huko walishatoka. Wana style mpya wanakuja nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kaja mtoto wetu katoka shule katuambia, baba ninunulie simu, nataka simu ya smartphone kwa ajili ya mpaka shule inafunguliwa hajafanya zaidi ya kuangalia game, sijaona alichokifanya. Nikawa namwangalia tu mama yake, nikaa ninacheka, nikamwambia mama umepigwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anarudi. Dori anacheka mpaka anamaliza. Simu ya gharama kubwa 400,000, sio mtu ananunulia mtoto simu ya gharama kubwa. Alafu umefanyia nini haitani? Sioni chochote. Nikimnyang'anya anatengeneza malimao usoni, anaanza kuzeeka kabla ya mimi. Alafu sasa nafikiri mimi Alisa ni mbwege sana. Hivi unaelewa mimi ni mtu wa IT, sijawahi kutangaza tu hivyo. Kwa hiyo nikichukua simu yake dakika 5 nishajua alichokuwa naangalia. Alafu namuonea huruma, nasikitika sana. Ndio hicho naangalia. Nilimwekea bando la mwezi mzima. Ananiambia baba liliisha mwezi mzima. Ulikuwa unaangalia nini? Anarudi ndio mwisho akamwambia mama ichukue hiyo simu kabisa mamako. Sasa iko na ndio uende shule na angalau uende shule angalau ukasome. Na akirudi hapa akiniambia tena baba nataka laptop ya shilingi kadhaa, nitamwangalia mara mbili kwanza. Sasa sisi tukikataa kwa kina mama wanajifanya na upendo zaidi, wanafanya huko wanazunguka, wanaenda kutoa. Huyu hapa. Sio kila kitu atakachoambia nitafanya. Kwa sababu nikifanya kila kitu bila yani nitakuta nimechemka. Simemsikia amekiri hapa, maana yake alikuwa anatubu, anaungama makosa aliyoyafanya. Ambayo mwanzo ilikuwa sasa wewe kama unamlea mke wako unaogopa atatoroka, shauri yako. Wewe mbembeleze sana kama mjukuu. Siku ya mwisho utajuta. Na majuto ni mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapende wake zetu ila wao watutii. Unaona vitu viwili tofauti. Tuwapende kama Kristo alivyolipenda kanisa, lakini wao watutii. Sasa shida kwenye kutii. Usile tunda ndio kwanza anakula, anakuletea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa na mtumishi mmoja alikuwa anahubiri kutoka Dodoma nadhani. Anasema hivi, kwa nini sasa hivi wanawake ndio wana nguvu kuliko wanaume? Akawa anaeleza. Yeye akaeleza kwa vitu kama vitatu hivi ambavyo vinaweza vikawa kweli. Kimoja akasema sio mfumo dume, mimi nikamtizama hiyo nikaona ameongea. Kingine wanawake hizi haki zao zimewafanya waonekane ndio wana nguvu zaidi, lakini wake binadamu, hizo haki za binadamu, lakini pia kusoma kwao, kupata nafasi kwao kumewafanya waone kwamba na wao wanaweza kuwa wanaume. Na kule kuvaa suruali na kuvaa kaptura, sio wanavaa pensi wanatembea nazo, wanajiona pia nao ni wanaume. Kuvaa mavazi ya kiume, kunyoa kama wanaume, wengine kama wanaume wananyoa kipara nao wananyoa kipara, kama wananyoa kiduku nao wananyoa kiduku. Kwa hiyo wanafanya hivyo, lakini ni roho ya kuzimu. Hiyo roho ya Jezebel ni roho ya mpinga Kristo, sio ya Mungu. Usijaribu kushindana na mume wako, na nyinyi ambao hamjaolewa usishangae kwa nini huwezi kuolewa. Ni kwamba unaweza kuwa ni mrembo kabisa na mzuri, wanaume wanapita mbali, kwa sababu wanaume sisi hatutaki mtu mwenye maneno mengi mdomoni. Hicho cha kwanza. Hatutaki kabisa. Kwa na mdomo watakupita tu. Watakuwa wanakufanyia mazoezi wanaondoka zao. Bwana Yesu asifiwe. Ikitokea bahati mbaya ukapata mimba, hiyo utalea peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawataki maneno. Sisi wanaume hatutaki maneno. Maneno mengi. Sisi ni vitendo zaidi. Tunakupenda na upendo wetu tunaonekana kwa vitendo. Tunataka mtu anayetii na kunyenyekea, tunaenda. Mimi na mke wangu leo tumefika hapa kwa sababu sio kwamba tukukutana na vikwazo, tumekutana nao vingi, kasema mwenyewe sitaki kurudia huko. Bwana Yesu asifiwe. Hata ilifika mahali ndugu wa upande wake na upande wangu wakatutenga, hawakutuelewa. Na makanisa ambayo alitoka yeye na makanisa alitoka mimi tukatenganishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunaenda.
Alafu wanakuja kuomba ushauri kwetu. Wakikwama wanakuja kuomba ushauri kwetu. No matter wamezaliwa kabla ya sisi, na haijalishi wana majina makubwa ya makanisa yao, lakini tunashirikiana nao na kuwaheshimu kama walimu wetu wa kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisiongee sana ya kwangu, naongea ya Kristo. Ukiangalia ule mstari wa 31, ule mstari wa 30, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hata hayo, wala sivyo tu, bali wanakubaliana na hayo wayatendayo. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wanaofanya hivyo wanapongezana. Usipongezane katika ujinga. Yesu asifiwe. Amen. Usisahau siku nimekamatwa shuleni nikiambiwa navuta bangi wakati sijawahi kuvuta bangi. Lakini nilikuwa najisahau. Natoka nayo bangi kutoka Kurasini nimeweka kwenye mfuko wangu wa shule. Alafu nawapelekea wenzangu kwenye mwembe kule shuleni na kuvuta bangi, alafu nawapa bure. Hivi siku moja ningekamatwa na sachua na kutwa na bangi shuleni, babangu angeniambiaje au mama yangu? Au ningeenda jela nikiwa shule sekondari. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kuivuta lakini naifahamu. Hii hiki kijiti cha Tabora hiki. Hiki cha AR Arusha hiki. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe wanajuana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Yesu aliniokoa huko, sitaki kurudi na siko tayari tena. Na naposhuhudia, nashuhudia hivi. Siku moja nikanyeshwa gongo bila kujua wakati nakunywa mapombe. Jamaa akaniambia, hii bwana, hii konyagi pori. Kuja kusuka bali nimekunywa gongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasema basi kuanzia leo tena hivi vitu sitaki kabisa. Najua gongo ukikosea unakuwa kipofu au unakuwa unakufa, mambo yanaharibika huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwenye waraka wa Yohana, Injili ya Yohana sura ya 5, sura ya 4. Vitu ambavyo utavisimamia hapa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ngoja niseme. Kitu muhimu hapa ni hiki. Huyo aliposema mstari wa 17, mwanamke yule akajibu akasema, sina mume. Akamwambia, umesema vema, sina mume. Kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli. Naomba unisikilize kwa makini. Huyu mwanamke inaonekana ni kahaba, alikuwa na mwanaume wa sita. Mnanisikia? Mwanaume wangapi? Wa sita. Na ukisoma vizuri Biblia hii utaona Mungu anatuita sisi ni nani? Kanisa ni bibi harusi wa nani? Amen. Na anataka kuwaletea walio bikira, sawa, walio safi, maana yake ambao hawajajichanganya. Inawezekana wewe unanisikiliza hapa popote pale Amerika ya Kati, Amerika Kusini, Afrika, Ulaya, Asia, ni kwamba hata huyo yule naye sio mume wako. Sio, unanielewa? Maana yake sio bwana wako ambaye ni Yesu Kristo. Unaweza ukadai una Bwana Yesu ndani yako, lakini una bwana mwingine. Hiyo simu yako anaweza kuwa ni bwana mwingine. Sio, unanielewa? Kile ambacho unakifuatilia sana na kukilipia hata gharama kwenye maisha yako, huyo ni mume mwingine, sio Yesu Kristo. Kile ambacho unakishabikia sana, ambacho hujalala bila kukiangalia au kukisikiliza, huyo ni mume mwingine, huyo ni bwana mwingine ambaye anachukua muda wako kuliko Yesu Kristo. Kwa hiyo kuwa tahadhari, ni nini ambacho kinachukua muda wako? Je, ni kazi, ajira? Kuna watu Jumapili wanaenda kufanya kazi. Jumapili umechagua ni siku ya ibada, lakini umekataa kupumzika, ndipo ambapo unasema kuna tenda nyingi zinazolipa, ndipo biashara zinafunguka sana. Kwa hiyo umeenda kwenye biashara Jumapili, alafu kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili wewe uko busy na kutafuta hela. Huyo tayari ni mume mwingine uliye naye. Alafu uko unasema umeokoka, unaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Ikiwa Mungu alipumzika siku ya saba, wewe siku yako ya saba ni ipi? Bwana Yesu asifiwe. Akasema baba zetu walikuwa wakiabudu hivi. Kuna mfumo ambao uliupokea, ambao umeurithi kutoka kwa wahenga, kutoka kwenye dini zako, kwenye madhehebu yako. Mungu hayuko tena hapo. Mungu anasema natafuta watakao mwabudu katika roho na kweli. Tafuta kumwabudu katika roho na kweli. Ruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako. Ruhusu Roho Mtakatifu akuongoze jinsi ya kumwabudu katika hiyo kweli. Na kweli ni Kristo mwenyewe, na kweli neno lake lisilogoshiwa. Kwa hiyo tafuta katika hayo, mwambie Yesu akupe hiyo kwa gharama zozote. Geoffrey hapa anasema anatoka kule kwa Mbeya, Anakuja huko anasema mimi sijaona bado mafundisho kama haya, nataka hapa niwe naomba kila saa. Anataka kuhamishia huko mpaka na familia yake. Mungu ainue tu wengine hata huko. Yesu Kristo atukuzwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwenye maombi ya toba na rehema. Toba na rehema, kwa sababu hatukutembea katika amri zake, hatukutembea katika sheria zake, hatukuishi katika mapenzi yake. Hata sasa bado kuna watu wanatembea hivyo. Lakini pia rehema kwa ajili ya watu ambao wamekunena vibaya, wamekuhukumu vibaya, wamekusema vibaya, hata kama ulichokuwa unafanya kilikuwa sahihi mbele za Mungu.